Peter Mwalyanzi. Luhende anaonekana kucheza katikati, ingiza ndani kule kumtafuta Venance Ludovic. Venance bado. Kapera anaingia nao ndani. Ramadhani Kapera anaweka ndani kule, Ramadhani anaweka ndani ya nyavu. Ameutupia ndani ya nyavu kijana Kasim Hamisi. Goli lake la sita la msimu huu, akibakiza moja nyuma ya Kapera. Ndani ya dakika 20 imetosha tu Kagera Sugar kuanza kutafuna miwa upande ule wa chini kwenye pingili zile tamtam kabla ya kule juu kwenye susa. Ramadhani Kapera ameingiza krosi moja nzuri ile, kamkuta kijana Kasim Hamisi. Mwenyeji si ndo anajua njia, inabidi atangulie mbele. Mwaita Gereza apiga moja kwa moja, anaicheza, anaitoa nje Aishi Manula. Faulu zote mbili ambazo wamepata, free kick zile ambazo wamezipata Kagera Sugar zote zimefika kwa golikipa. Wameanza kona fupi, Luhende anaachiwa tena, inaingizwa ndefu ndani kule, nagongesha goli la pili. Ramadhani Kapera, mchezaji anayepiga vichwa, anapiga mashuti, ana control, anaongoza kwa magoli kwenye timu yake ya Kagera, anaukwamisha wavuni kwa matokeo yalivyo na Kagera walipo na Simba walipo. Haya ni maajabu, haya ni maajabu kabisa. Ali Ramadhani akiwa peke yake, abubudhiwi na yoyote. Ramadhani Kapera anauduchua ile na upande wa pembeni mwa kichwa chake. Chama moja, nafasi nzuri sana na bana Simba. Chama anaingiza ndani huku, Okwi aliganda kwa muda mrefu na magoli yake 7, lakini harakati zile za Clatous Chota Chama akadondosha moja moja la muasisti. Assist maridadi ilikuwa inasubiria mtu tu afanye jambo, naye akakwamisha wavuni katika nafasi nzuri.
Boko, mchezo wa pili mmepoteza kwenye ligi na ikiwa bado mna mfululizo wa mechi nyingi zaidi huku kanda ya Ziwa, hii unaizungumziaje hasa?
Kwanza tunamshukuru Mungu tumemaliza mchezo wetu salama. Tumepoteza lakini haikuwa nia yetu. Timu imejitahidi, wachezaji tumecheza kwa kujituma, tumejaribu kutengeneza baadhi ya nafasi, tumeweza kutumia moja, nyingine tumeshindwa kuzitumia. Tunajipanga kwa mchezo unaokuja tuweze kutafuta pointi 3 ili tuendelee kukimbizana katika kuweza kutetea ubingwa wetu.
Mna michezo kila baada ya siku 2 mpaka siku 3 mnakuwa mna mchezo mnacheza, na imefululiza zaidi ya michezo mitano ambayo mtacheza. Kama mchezaji na nahodha wa timu ya Simba, unadhani mnaweza mkamudu kasi ya kuweza kuendelea kupata pointi na kukimbilia mbio kwenye ubingwa?
Kikubwa tunaangalia kila mchezo kwa mbele yetu, walio tumeupoteza tunaweka pembeni, tunaangalia kwa mchezo unaokuja ni lazima tuweze kupata pointi 3. Changamoto nyingine ni sehemu ya mchezo, ndio ligi yetu, tutapambana ili tuweze kufanya vizuri, tuweze kutetea ubingwa wetu.
Shukran sana.
Asante.